Mwaka juzi Disemba 2019, ugonjwa mpya mbaya uligundulika huko China kwenye jimbo linaloitwa Wuhan.
Na mbinguni, na mbinguni, na mbinguni, ngojea twendeni.
Sio kwamba amekosa hela ya kununua socks, ila ni kastaili. Sasa mwingine kikaona hako anajua hao vijana ni wadhambi sana.
Yesu hatoi msamaha peke yake, anatoa msamaha pamoja na nguvu ya kushinda dhambi.
Hofu imetanda kwetu huku Tanzania na maeneo mengine ya Afrika. Sio shida ya kutisha sana kama ambavyo ipo maeneo ya Ulaya na Amerika. Basi tunamshukuru Mungu wetu kwa kutupatia tena neema yake na ametuamsha tena, maana tulikuwa kama wafu. Unajua watu tumezoea tu kulala na kuamka kila siku, na watu tunaona kwamba ni jambo la kawaida, lakini kulala ni muujiza na kuamka ni nini pia? Ni muujiza pia. Kwa hiyo tunapopata nafasi kama hizi, unapolala usiku ukaamshwa asubuhi, basi ni jambo la kumwambia Bwana asante. Na kwa hiyo niwakaribisha asubuhi ya leo katika somo hili la kwanza kabisa asubuhi hii katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 na fungu la 32 na 33, anasema hivi: basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Asubuhi ya leo ninataka tujifunze somo linalosema uviko hutuambia nini? Uviko hutuambia nini? Wangapi wanajua uviko? Wengi naona hawajui. Wangapi wanajua uviko 19? Mmezoea lile la kikoloni eh? Haya, wanaojua COVID-19. Sasa mmeelewa eh? Ukisikia neno uviko ni COVID-19 kwa Kiswahili. Hello? Sasa COVID-19 hutuambia nini? Tujifunze somo kwenye corona, ugonjwa wa corona. COVID-19 au uviko 19 hutuambia nini? Sasa tujikumbushe kidogo kwamba uviko ni nini au COVID-19 nini? Wote tunajua ya kwamba huu ni ugonjwa unaosemwa kwamba ni mpya tangu mwaka juzi Disemba. Mwaka juzi Disemba 2019, ugonjwa mpya mbaya uligundulika huko China kwenye jimbo linaloitwa Wuhan.
Wuhan, jiji kubwa lenye wakazi zaidi ya milioni 58 lililoko kusini mwa China. Na ugonjwa huo ulianza kwa watu wachache, lakini baada ya muda mfupi ulionekana kusambaa kwa haraka. Na ilipofika mwaka 2020 Januari, walikuwa wamegunduliwa watu 7. Lakini mpaka 2020 mwezi Machi kuelekea Aprili, karibu nchi nyingi za dunia zilikuwa tayari zimeshapata wagonjwa wa tatizo hili la uviko. Na ugonjwa huu unashambulia mfumo wa hewa. Mfumo wa hewa unaathirika, na hivyo mgonjwa anashindwa kupumua, na hivyo baadaye anaweza kupona au kupoteza maisha. Lakini ugonjwa huu umeonekana kwamba unaathiri zaidi watu wazima, sio shida kubwa kwa watoto na vijana wenye nguvu. Kwa hiyo inashauriwa kuwalinda sana wazee na wale wenye maradhi ya muda mrefu, kwa sababu kinga zao zinapungua. Na inasemekana ya kwamba watoto wanaweza wakaupata lakini wasionyeshe dalili ya kuugua, lakini wakati huo wanaweza kuusambaza kwa wengine. Na ndio maana serikali nyingi zinasisitiza kujikinga kwa watu wa rika zote ili ugonjwa usisambae. Nimesema tunajifunza somo kutoka kwa uviko, lakini kabla ya kuingia kwenye somo kamili tunajikumbusha kidogo kuhusu uviko. Kwa hiyo dalili za ugonjwa huu ni pamoja na kupata homa kali, kikohozi, koo kuuma na kupata vidonda vya koo, maumivu ya misuli, kuchoka, na baadaye wale ambao wanapata shida kubwa ndio wanaanza kushindwa kupumua. Lakini pia ugonjwa unasababisha kwa wengi kushindwa kutambua harufu, iwe harufu nzuri, iwe harufu mbaya, pua zinaathiriwa. Lakini pia na uwezo wa kutambua utamu wa kitu kupitia ulimi na mdomo unapungua. Kwa hiyo wengi ukimpa iwe ni sukari iwe ni chumvi hatambui. Na inasemekana ya kwamba huu ugonjwa mtu anapokutana na virusi hivi vya uviko anaweza kuanza kuonyesha dalili kuanzia siku 2 hadi 14. Ndani ya muda huo ndipo ndio muda ambao mtu anaweza kuonyesha dalili za ugonjwa huo. Kwa hiyo inashauriwa kwamba kila mtu Kuchukua tahadhari, na imani kila mmoja, wengi wetu tunaelewa tahadhari, kuosha mikono kwa sabuni na maji tiririka, hiyo ni kujikinga. Lakini pia kufuata kanuni za afya, hasa usafi wa mazingira, lakini pia kwenye mikusanyiko mikubwa, mazingira ambapo kuna wasiwasi wa magonjwa haya, kuweza kupeana nafasi. Hayo tunayafahamu, lakini pia kubwa kuliko yote, hayati rais wetu kipenzi aliyelala hivi karibuni alitufundisha jambo na kulikazia ya kwamba ni ugonjwa ndio, lakini ugonjwa ambao unaathiri watu sana pia kwa kujengewa hofu na kupaniki, taharuki. Unajua kuna magonjwa ya kisaikolojia. Huu ugonjwa ni kweli unaua, lakini kwa kweli asilimia kubwa ya wanaopata ugonjwa huu wanapona. Kwa hiyo tunasema ya kwamba ni ugonjwa ambao ni kweli upo, lakini unavumishwa na wanasiasa fulani, na kwa hiyo watu wakipata taharuki na hofu basi wanapata shida. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba tusipaniki, tutulie pamoja na tahadhari, lakini tusipaniki. Jambo kubwa lingine, sisi tunaomjua Mungu, imani zetu zielekezwe wapi? Kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ilikuwa ni reminder, ilikuwa ni kikumbushio cha COVID au uviko. Sasa mambo ya kujifunza kutoka kwa uviko, mambo ya kujifunza kutoka kwa uviko. Hivi mambo swali ya kujiuliza, hivi ni kweli haukuwepo na umegunduliwa juzi tu? Maana kwenye historia mimi nimesoma masomo haya ya udaktari kuanzia miaka ya 92 kuelekea 95 ndipo nilipoanza. Niliendelea baadaye kusoma, lakini nilianza miaka hiyo. Lakini wakati huo pia tulijifunza habari ya coronavirus. Kwamba coronavirus aligunduliwa miaka ya 60. Kwa hiyo kimsingi mdudu mwenyewe aligunduliwa siku nyingi, na hii wanasema tu ni species mpya, ni aina mpya, lakini corona mwenyewe alishagunduliwa miaka mingi. Sasa kwa nini ije kwa taharuki? Yawezekana kuna kitu nyuma yake. Sasa swali la pili, hivi ugonjwa huu utaweza kutokomezwa lini? Jibu ni kwamba hakuna ajuaye. Hata wanasayansi na wanasiasa hakuna anayejua kwamba ni lini hiki kitu kitafikia mwisho, kwa sababu kimekuwa shida kwa wengi na kimesemwa kwa nguvu zaidi, lakini kwamba kitaisha lini hakuna anayejua. Sisi ni kujifunza kuishi kwa kujikinga na kuweza kutembea na ugonjwa huu, kama alivyokuwa anasema Mzee Magufuli kwamba tujifunze kuishi nao. Swali lingine gumu ni hili: baada ya maradhi haya kudhibitiwa, kama yatadhibitiwa, hatimaye maisha ya mtu mmoja mmoja yatakuwaje? Ni nini kinachokuja? Maana hofu imetanda kwetu huku Tanzania na maeneo mengine ya Afrika. Sio shida ya kutisha sana kama ambavyo ipo maeneo ya Ulaya na Amerika. Maana mpaka leo tangu 2019 zipo nchi mpaka leo ziko kwenye lockdown. Nikisema lockdown maana yake ni kwamba watu hawaruhusiwi kutembea, hawaruhusiwi kwenda shuleni, hawaruhusiwi kwenda masokoni, hawaruhusiwi kwenda dukani. Kuna hiyo karantini. Na ikiwa waliruhusiwa muda fulani, lakini hizo lockdown zimekuwa za kurudiwa rudiwa, maana inaonekana kwamba wimbi ni kubwa. Sasa swali ni hili: kama watu hawalimi, watu hawaendi shamba, watu hawaendi sokoni, watu hawaendi shuleni kwa muda mrefu, matokeo yake ni nini? Kinachokuja ni nini? Kwa hiyo hofu imetanda kwa wengi, kwa walimwengu wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu, wengi hofu imetanda. Kwa sababu hata hivyo, katika historia ya hivi karibuni, ni lini ulisikia shule zimefungwa kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu dunia nzima? Jamani, silitokea mwaka jana? Mwaka jana ilitokea shule zikafungwa kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu kwa miezi kadhaa. Watu hawaendi shule na watu hawaendi makanisani, watu hawaendi maeneo ya kukutanika. Marufuku ziliwekwa mpaka watu walipoona mwenendo wa ugonjwa, ndipo watu wakaanza kutembea na kwenda maeneo hayo. Mahoteli makubwa yalifungwa, viwanda vikubwa vilifungwa, masoko makubwa ya kimataifa yalifungwa, maduka makubwa yalifungwa, na tena mengine yalifungwa yakiwa na vitu vinavyoharibika. Maduka kama shop malls, masupermarket makubwa unakuta yana nyama, yana mboga mboga, yana nini. Kwa hiyo ghafla wanaambiwa fungeni. Kinachotokea ni nini? Ni vitu kuharibika, na vile vinavyokufikia kuexpire, kufikia muda wake, muda sio mrefu, vinaharibika. Kwa hiyo vyote hivyo vilikuwa vinaashiria kwamba wafanyabiashara wakubwa, viwanda vikubwa na vitu vingi vya kiuchumi vitapata hasara. Mabenki yaliathirika, maana watu wengi walikuwa hawaendi benki. Nchi kubwa ambazo zinatumia ndege, treni za umeme na matreni ya kawaida, makampuni makubwa ya usafiri, wasafiri walipungua na hata sasa bado wamepungua. Nchi ambazo zinategemea watalii zimepata shida kwa sababu watalii wamefanya nini? Wamepungua. Mashirika makubwa ya ndege duniani mengi yaliahirisha safari zao na ndege wakazipaki. Maofisi makubwa yalifungwa na watumishi wengi walipunguzwa kazi, na hata sasa tunapozungumza sasa wengi bado hawajarudi kazini. Kuna nchi mpaka leo makanisa na mahekalu mengi yamefungwa, watu hawaendi kuabudu. Hata kwa nchi jirani tu wengi bado hawajaruhusu ibada za kukusanyika pamoja. Siku moja mwaka jana mama mmoja nilimwona akilalamika kwenye runinga pale Rwanda. Anasema, nina watoto 7 lakini nimepewa unga kilo 1 na mboga nimepewa kidogo. Siruhusiwi kutoka kwenda shambani wala dukani. Sasa analalamika, anasema nitafanyaje na wanangu? Maana chakula nilichopewa na serikali hakitoshi, shamba siruhusiwi kwenda, dukani siruhusiwi kwenda, na hata ningeruhusiwa kwenda dukani sina pesa ya kununulia, maana sijatoka muda mrefu. Sasa ikiwa hali iko hivyo, ikiwa dunia imekuwa hivyo, na ikiwa watu wengi hawajui kinachokuja, ni wakati wetu tunaomjua Mungu kuonyesha imani yetu kwa Mungu. Si wakati wa kulia na kutaharuki, ni wakati wa kumrudia nani? Mungu. Tunaye Mungu. Habari njema ni kwamba tulishatahadharishwa zamani katika maandiko, fungu tulilosoma ya kwamba kwa mtini tufanye nini? Tujifunze ya kwamba tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambue ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Asema nanyi kadhalika mionapo hayo yote tambueni kuwa yukaribu mlangoni. Yesu katika sura ya 24 ya Mathayo alikuwa akifundisha, akiwaeleza watu wake dalili za mwisho wa dunia. Na hii uviko ni moja kati ya kengele za kuja kwa Yesu mara ya pili. Magonjwa ya ajabu yaliyotabiriwa yasiyojulikana yatakuja. Na nikuambie, uviko au COVID ni moja tu kati ya machache yanayokuja. Inawezekana yakaja mabaya kuliko huo, lakini tunaambiwa ya kwamba Yesu anasema hizo ni dalili, ni kengele. Habari njema ni kwamba ni kweli ya kwamba maeneo mengi yamefungwa na huduma za jamii nyingi zinaweza kusitishwa au zisipatikane. Lakini jambo la faraja ni hili: mbingu ziko wazi bado kupokea maombi ya kila mmoja wetu. Hilo ndio jambo kubwa la faraja, ya kwamba mbingu ziko wazi. Mlango wa maombi kwako na kwangu bado haujafungwa. Tunayo nafasi bado ya kumwambia Mungu na kumpatia mahitaji yetu, kuwasiliana naye na kuweza kuongea naye. Unaposikiza mataifa mengi sasa, Mengi yanalia habari ya uchumi kuwa mbaya kwa sababu ya uviko, kwa sababu ya COVID. Uchumi umeharibika, yakiwemo mataifa makubwa kama Amerika, Uingereza, Ujerumani, Hispania, Japani, Italia na mataifa mengi wanalia habari ya uchumi kuharibika. Wanasema uchumi umeyumba na zinatafutwa mbinu mpya za kuinua uchumi zitakazosaidia mataifa makubwa na madogo, kana kwamba dunia inataka kuleta mfumo mpya wa kiuchumi, mfumo ambao utasaidia kuinua mataifa yaliyoathirika. Sasa kwa wale ambao wanasoma unabii, kuna uhusiano mkubwa kati ya kuyumba kwa uchumi, uhusiano mkubwa kati ya kuyumba kwa uchumi wa nchi kubwa za Ulaya, nchi zenye nguvu kama Amerika na dunia na Ulaya, nchi zenye nguvu kiuchumi. Kuna uhusiano wa karibu wa nchi hizo kuyumba kiuchumi na marejeo ya Yesu, kutimia kwa unabii wa siku za mwisho. Yanayoweza kutokea baada ya ugonjwa huu ni haya yafuatayo. Moja, uviko inaweza ikawa sababu ya msisitizo wa kuongeza juhudi za kufanya kazi kwa bidii sana ili kufidia hasara iliyotokea kwa serikali, kwa mtu mmoja mmoja na kadhalika, kwa mashirika, kwa viwanda. Yawezekana ikawa ni chachu ya kuwasukuma watu kufanya kazi kwa bidii zaidi ili kukompensate, kufidia hasara iliyotokea wakati wa lockdown. Lakini mbili, yawezekana ikawa chanzo au sababu ya mashirika makubwa ya kifedha na mataifa yenye nguvu kutoa mikopo ya kuinua uchumi kwa masharti magumu ambayo itaathiri nchi nyingi zisizo na uwezo, ili kuwafanya wasiwe na nguvu tena ya kuinuka, ili uchumi ukamatwe na watu wachache. Kwa namna hiyo wawe na uwezo wa kusema chochote na kutawala uchumi wa dunia. Kwa sababu kwa ukweli ukisikiliza sana na ukiangalia sana habari ya uviko, una siasa nyingi. Yaani siasa ni nyingi kuliko uhalisia. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya kufanya watu wachache au mataifa machache kuhodhi au kutawala uchumi wa dunia. Na hiyo ina tafsiri yake ya kwamba wana uwezo wa kuipeleka dunia kama wanavyotaka. Lakini tatu, yawezekana ikawa sababu ya kutumika kwa mataifa makubwa na wenye nguvu Ya kusema kuna umuhimu wa kuongeza siku na muda wa kufanya kazi na kupunguza siku za kupumzika. Na hata sasa kuna nchi ambazo tayari zinaanza kuzungumza hilo, ya kwamba kuna umuhimu wa kuangalia siku za mapumziko kwa wiki, na wakiongea sana habari ya uchumi, lakini pia wakiongea habari ya kuokoa dunia kwa hali ya hewa. Swali ni kwamba watakaposema siku za kupumzika kwa wiki zipunguzwe, unafikiri watapendekeza nini? Unafikiri siku itakayopendekezwa kupumzika ni ipi? Unajua, kutimia kwa unabii, wakati mwingine watu wengi wanaweza wasielewe, lakini hatua kwa hatua tunaosogelea mwisho. Tunaosogelea mwisho. Tutaendelea kulalamika tusiposoma maandiko, watu wataendelea kulia.